Vizuri? Munaniona vizuri? Mimi ndio Sifuna.
Katibu mkuu wa chama cha ODM Mheshimiwa Edwin Sifuna pale katika rally kule Busia. Just take a look.
Hii ndio jeshi ya baba na ni timu ya kulinda mwananchi kutokana na ukora ya Kasongo, kutokana na ushuru ya Kasongo, kutokana na wizi ya Kasongo, kutokana na ufisadi ya Kasongo, kutokana na dhulma ya Kasongo. Kama hamjui, viongozi ambao wamefika hapa Busia, Kasongo aliua vijana wengi sana.
Wakidai ya kwamba lengo yao ni kuchunga wananchi, pande ingine ni kulinda ground na hii yao ni kulinda wananchi. Just take a look.
Kwa niaba ya hii kikosi ambayo iko hapa, nataka tuwaruhusu viongozi wazungumze. Kila mtu ambaye amekuja hapa atapata fursa ya kuzungumza. Kisha tumeingia hapa, mumehakikisha tumeingia hapa. Mimi ndio Sifuna mzima, the county with the highest percentage of registered voters who are ODM members is not Siaya, is not Homa Bay, is not Migori, it is Busia, si ndio? Na ndio kwa maana tulisema tukianza hii vuguvugu ya kulinda mwananchi tunaanzia Busia. Nataka mnipe amri, kwa sababu nyinyi ndio wadosi wangu pale ODM. Nataka mnipe amri. Mahali nimeshikilia, niendelee hapo ama nibadilike? Nataka niape mbele ya Mwenyezi Mungu na mbele yenu kama wadosi wangu, mahali nimeshikilia sibanduki, kwa sababu baba hakulea watu waoga. Baba alikuwa anasema kama ni kutuua watuue, lakini tutaenda tuongee ukweli kila siku. Kushinda kunizika bwana. Kwa hivyo wale wanasema wataua Sifuna, watu wa Busia waambieni mko tayari, mko tayari, mnajua mpaka nyumbani, si ndio? Hatutatishwa na mtu yoyote. Mheshimiwa Raila Odinga hakulea watu waoga. Ya mwisho, kama mtu anaota ati ataenda kuandika extension ya hiyo mkataba, lazima aende Bondo aulize baba Raila Amolo Odinga ampe hiyo idhini ya kuextend hiyo mkataba. Kuna kitu ambayo wamefanya kwa hiyo mkataba, na wengine wanatuambia tuandike mkataba ingine na UDA.
Wa Maths hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Tujafika. Tumefambao wako hapa. Wakati wowote, saa ya kampeni ni vijana, saa ya kurushia watu mawe ni vijana, saa ya kuwekea watu posters, saa ya kushikwa na polisi, saa ya kukula ni wazee. Sasa jamani, vijana watakuwa wakifanya kazi, lakini wakati wa kula mnaambiwa hamwezi kula. Ili ya hiyo na kwa sababu ya hiyo, tunataka tuambie Wakenya wote na Wanabusia ya kwamba hii ODM ya saizi, hii ODM hatuijui, kwa sababu hii ODM saizi ni ya wanabiashara. Hizi ni kampuni, kampuni ambayo wameamua watengeneze pesa. Ambiwa ODM haiwezi pata rais, hawataki. Tunaambiwa ODM haitaki deputy president. Wanasema tu wale wadozi wazidi kukula kule juu. Mtakubali hamtakubali? Wangapi wamekataa hiyo mambo? Kwa sababu ni wazee. Sasa jamani, vijana watakuwa wakifanya kazi, lakini wakati wa kula mnaambiwa hamwezi kula. Nataka niwaelezee vijana wenzetu, huyu ni babu kwa sababu bila babu, bila babu, babu. Na tunasema baada ya baba, baada ya baba. Kwa ajili ya hiyo na kwa sababu ya hiyo, tunataka tuambie Wakenya wote na Wanabusia ya kwamba hii ODM ya saizi, hii ODM hatuijui, kwa sababu hii ODM saizi ni ya wanabiashara.
Saa zile wanaenda State House, wamewacha mama mboga wapi? Wakienda State House kuchukua pesa, vijana wako wapi? Wakienda State House kufanya usherati huko, vijana wako wapi? Wakienda kuchukua pesa, wazee wako wapi? Hii ODM ni ODM Limited. Hii saizi ni kampuni. Kampuni ambayo wameamua watengeneze pesa. Wale wadozi wazidi kukula kule juu. Mtakubali hamtakubali? Wangapi wamekataa hiyo mambo? Kwa sababu ya hiyo tunaambia Dr. Oburu Odinga, yeye ni elda wangu, tunamheshimu, lakini tunasema NDC iitwe, party waweke kwa mkono ya Babu Owino. Tuna wanatuambia raundi hii hawawezi enda maandamano. Wacheni niwaulize wananchi wa Busia, nini ilifukuza wazungu hapa Kenya? Nini ilifukuza wazungu hapa Kenya? Nini ilileta multipartyism? Nini ilileta multipartyism? Nini ilitupatia katiba mpya? Nini ilitupatia katiba mpya? Fanya Ruto akimbie kutafuta Raila. Nini imepatia Mbadi kazi? Nini imepatia Wandayi kazi? Nini imepatia Oparanya kazi? Nini imepatia washenzi kazi? Maandamano mzuri mbaya? Maandamano mzuri mbaya? Nione kwa mkono wale wanasema tutaenda maandamano. Haya, jambo la tatu. Jambo la tatu. Hapa Busia town hakuna kazi. Kijana anaweza penda sana afe kwa sababu kijana hana pesa. Kijana anaweza penda sana afe, lakini kijana hana hata pesa ya kununua kamba ya kujinyonga nayo. Hapa Busia kuna mahali inaitwa Jobless Corner. Serikali ya kwamba wakichukua kiti, walituambia 2022, wakichukua kiti, kijana ambaye ako Jobless Corner atapewa kazi. Wangapi wamepewa kazi? Wangapi wamepewa kazi? Tukaambiwa mama mboga atatoka kwenye kiosk akuwe na supermarket. Wangapi wana supermarket? Wangapi wana supermarket? Tukaambiwa yule mzee wetu ambaye ako kwenye bodaboda atawacha kuendesha bodaboda, atakuwa na matatu. Wangapi wana matatu? Wangapi wana matatu? Serikali bandia sio bandia. Serikali bure sio bure. Serikali ya usherati sio usherati. La mwisho, sisi tunasema hivi. Sisi tunasema hivi. Saizi gharama ya maisha iko wapi? Gharama ya hii maisha iko wapi? Kijana hana kazi, mama anaamka asubuhi anauza mboga, arudi na pesa nyumbani, kwa sababu hiyo pesa haitoshi kodi ya nyumba, hiyo pesa haitoshi school fees, hiyo pesa haitoshi chakula kwa nyumba. Bali mzuri ama mbaya? Serikali mzuri ama mbaya? La mwisho, 2027, 2027, 2027, we will have a revolution. Fukuza Ruto kutoka wapi? La mwisho kabisa, hii chama cha ODM, wale wadozi ambao wako juu, tunawaonya. Sisi sio waoga, sisi sio watoto, sisi sio washenzi, sisi tutadili na nyinyi. Hata leo hii mkiamua mtufukuze, tuko tayari kurudi by election, lakini penye baba aliwachia chama lazima tuendeleze wapi? Lazima tuendeleze wapi? Asanteni.
Chama cha ODM haiwezi kuingia kwa UDA.